Mheshimiwa Sanga, unapokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sanga, naomba uwe na uvumilivu kidogo.
hajui anachokizungumza.
Mheshimiwa Sanga, sijakuruhusu.
Na hajui anachokizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sanga, uketi tafadhali. Zima maiki Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Sanga, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Anatropia?
Sipokei. Kwa nini sipokei? Sisi sukari yetu kwenye hivi viwanda, Mheshimiwa Rais analinda kabisa ajira na viwanda vya Tanzania. Nataka nikwambie kinachofanyika simple tu. Kilombero inafanya expansion sasa hizi, ni serikali hii imeruhusu. Kagera imefanya expansion, ni serikali hii inaruhusu, na Watanzania wako huko. Tunachokizungumzia, viwanda tulivyonavyo havina utoshelevu wa uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo serikali hii kwenye kupambana huwa inakuwepo na ile grape sugar, inawaruhusu waagize sukari nje. Kuwapa kibali waagize sukari nje, wale watu wanavificha vibali mfukoni, mwisho wa siku bei ya ndani inapanda. Watu kama hao unawaruhusuje waonee huruma kwenye swala kama hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe jambo moja. Swala la sukari ni sensitive, ni usalama wa nchi. Naipongeza serikali kuleta mabadiliko ya sheria. Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa hiki anachoenda kukifanya. Hatuwezi kuruhusu monopolization ya soko. Hatuwezi kuruhusu monopolization ya soko ya watu saba ambao wanakaa mkakati. Nakupa tu mfano mmoja, watu wanaotetea watu walipewa tani 15,000 waagize sukari, wameleta tani 2,300 ndani ya miezi 6, sukari haipo nchini, ili bei ya ndani ipande. Watanzania wako Tunduma wanaona sukari kutoka Zambia inatoka inakuja kwa bei nafuu. Wako Kyela wanaona sukari kutoka Malawi inakuja kwa bei nafuu. Tanzania tunaumiza watu wetu, unaenda kuwatetea kwamba watu wanafanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, it was hii tunaita sukari ilikuwa jera. Sasa tunataka kuiokoa sukari yetu iweze kwenda kwa Tanzania. Niombe serikali na niishawishi bunge, yeyote anayepinga mabadiliko ya sheria maana yake anasema nini? Maana yake anasema sukari iendelee kupanda bei, kwa sababu hao watu tunawaruhusu waendelee kuagiza sukari kidogo ili sukari bei ya ndani iweze kupanda bei. Niliombe bunge, iungeni mkono serikali kwenye ajenda ya sukari. Mheshimiwa Rais amenuia kuishusha bei ya sukari kwenye taifa letu.
Hitimisha Mheshimiwa. Asante.
Hatuwezi kukubali watu wachache wa monopolize soko, na hizi nguvu wanazozitumia huko nje kwenye media, hizo nguvu wanazotumika kushawishi hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzikatae, tutetee maslahi ya taifa letu, tuwatetea Tanzania.
Asante Mheshimiwa Sanga. Asante. Asante Mheshimiwa Sanga.
Ninawatetea wana Makete walioko Bulongwa, walioko Ipelele, walioko Upila, wanaopambania nchi yao na sio kitu kingine kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kupongeza Mheshimiwa Waziri na kupongeza Waziri wa Mipango.
Asante sana.
Songeni mbele, tuko tayari kwa kingia kifua. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akiintervene.
Asante Mheshimiwa Sanga.
Ulikuwa dakika zangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa dakika zangu, dakika ya mwisho.
Arifa.
Dakika mwisho mwenyekiti, hakuna cha taarifa hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu, dakika moja.
Asante Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Sanga, nimekupa muda wa kutosha, tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto ya mbolea.
Mheshimiwa Sanga, nimekupa muda tafadhali. Naomba tuwatendee haki wabunge wengine. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Sanga.